Baraza la Waislamu Mkoa wa Mwanza BAKWATA limeonya viongozi wa vyama vya siasa wanaomtukana Rais, likidai wakiendelea watahamasisha Waislamu na wananchi wengine kuvikataa vyama hivyo. Kauli hiyo imetolewa leo Juni 17 mwaka 2024 na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke akiwa kwenye maadhimisho ya sikukuu ya kuchinja ya Eid al-Adha, ambapo kwa mkoa huo amefanyika katika Uwanja wa Nyamagana jijini humo. Shehe Kabeke amesema haitakuwa na maana kiongozi kukemea maadili wakati yeye ndiyo kinara wa kuvunja maadili hayo.
Leo kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili kwenye vyama, baadhi ya vyama vya siasa. Anasimama kiongozi wa chama cha siasa anamtukana rais wa nchi, anamwadhiri rais wa nchi. Masikitiko yangu, baadhi ya viongozi wa dini tuko kimya, hata kukemea hatukemei. Huyu anayemtukana kiongozi wa nchi, kwanza nataka tufahamu, rais wa nchi ni nembo ya nchi. Kwa sasa ni Samia Suluhu Hassan, ni nembo ya nchi, nembo ya nchi. Akishakuwa rais hatazami kwa chama chake, hatazami kwa kabila lake, hatazami kwa eneo analotoka, hatazami kwa jinsia yake, anatazama kwamba amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama katika nchi. Natoa wito kwa vyama vya siasa viache, la sivyo tutawashauri Waislamu na wasiokuwa Waislamu wavikatae. Tutawashauri. Hatuwezi kudai maadili kwa wengine, sisi watu wazima tunavunja maadili.
Hata hivyo, Shehe Kabeke amekemea kitendo cha baadhi ya watu kuchinja ng'ombe bila kuzingatia ubora wa mfugo huo na utaratibu wa kidini wa kuchinja mnyama huyo.
Hapa nitoe wito kwa serikali kupitia mimbari hii, dhambi ni dhambi, uhalifu ni uhalifu, hata ukijificha kwenye dini. Niwaombe vyombo vinavyosimamia usalama wa binadamu, yapo mambo yanakeukwa hata katika dini yenyewe. Ng'ombe anayechinjwa lazima awe na umri fulani. Ng'ombe anayechinjwa lazima awe salimu minal aibu, awe hana aibu, asiwe mkondefu, asiwe mkitoto, asiwe mnyonge, asiwe amekatwa sikio. Leo ng'ombe zinazochinjwa tunazopigania huko hazikukidhi viwango vya udhuhia, lakini serikali wakati mwingine inaacha kusema haya mambo ya dini. Na waomba nikiwa shehe wa mkoa, simamieni afya za wanadamu. Zinanunuliwa ng'ombe zilizogonjwa, zinaumwa, watu watapata maradhi.
Nao baadhi ya waumini wa dini hiyo walioshiriki katika swala hiyo walikuwa na haya mara baada ya swala hiyo.
Swala la uchinjaji kwamba wachinjwe wanyama wenye kustahiki, wasiokuwa na aibu, kama vile labda mnyama hana upembe, hana masikio, hana mkia, huyo hastahili kuchinjwa. Au mnyama aliye dhaifu la hali, yani mkondefu, huyo hastahili kuchinjwa mnyama kama huyo. Wachinjwe wanyama wenye ukamilifu, wenye viungo vyote na wenye umri wenye kutimilia. Nizungumzie na kuhusu swala, ni kweli kama Sheikh alivyoongelea swala la uchinjaji. Kuna wengine wanachinja wanyama ambao sio wanyama wakondefu, pengine wana maradhi, lakini niseme tu kwamba Sheikh akasema ukweli na kisha akafisha kama ilivyo hata kiafya. Hata kiafya ukiangalia unapomchinja nyama ambayo mkondefu huwa hafai kuliwa.
Sasa hapo ilikuwa natakiwa watakapokuwa wanachinja, ilikuwa natakiwa watu wawepo wanaesimamia kusudi waangalie ambaye anayefaa wachinje, asiyofaa waachane naye. Yaani kwenye hii sikukuu kwa Waislamu wenzangu nawaomba tupendane, tuwe na amani, tushirikiane pamoja, yaani kusio kuna mfarakano wowote.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.